Katika maisha yako wanaweza kukuita wewe pia ni rafiki yao, lakini kiuhalisia wanaweza katumia maisha yako kutafuta kiki ya kukushusha wewe ili wao waweze kuonekana juu zaidi ya wewe. Nachokusii ni lazima uangalie ni nani ambaye anapaswa kukuita wewe rafiki yake, na pia unabidi uangalie ni nani ambaye unapaswa kukuita kwamba ni rafiki yako. Nakwambia hivi kwa sababu sio kila mmoja katika maisha yako anapaswa kuwa rafiki yako. Kuna watu wengine katika maisha yako wanapaswa kuwa jamaa zako tu, na kuna wengine wanapaswa kuwa marafiki zako, kwa sababu rafiki siku zote ni yule mtu ambaye anataka kumuona mwenzake yuko katika level zingine za juu katika maisha yake. Muda mwingine rafiki huyu anataka kuona wewe katika sehemu zingine za juu hata zaidi ya yeye mwenyewe. Lakini yule ambaye sio rafiki wa kweli katika maisha yako ni mtu ambaye anaweza akachukua uwezo wako akakudidimiza, alafu yeye aweze kuonekana juu ya wewe, kwamba ukitembea naye yeye ndo aonekane ni mtu fulani zaidi ya wewe. Kwa hiyo ni lazima uwe makini, uangalie ni nani ambaye anapaswa kuwa jamaa yako na ni nani pia anapaswa kuwa rafiki yako. Maamuzi ni yako katika maisha yako. Usiache hili jambo likapita tu hivi bila kulifanyia kazi.